Sorry for yesterday, ile blowjob sikuangi nayo comfortable kama last time vile ulikam kwa my mouth. Kumbuki hizo text? Ati it's okay, I was so horny ukaniacha hanging. Malik. Ngojeni kidogo tu. When you see comrades, you see great things. We are back like we never left. You can buy yourself airtime directly through Lipa na M-Pesa. All you have to do guys, fika hapo kwa Lipa na M-Pesa. Paybill number andika 544604. Alafu kwa account number andika namba yako, namba ya crush ama namba tu ya msupa. And the best part of it guys, that it cut across all network. Talk of Safaricom, Telkom, Airtel. Na usisahau hata kama una kakiru unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Sumbue tu dakika moja, si kwa ubaya. Hata madam tu mnaweza tusaidia pale. One minute tafadhalini tu. Acha tu niwaonyeshe na hapa dakika moja. Sorry kwa kuwasumbua though. Mmeona sura pale? Nyinyi wageni huku?
Sisi tumekuja tu kutembea.
Oh, ni juu naona. Nyinyi fan wa content creation ama TikTok ama nini?
Kuwatch tu.
Na mjoni sura surely. Unajua Otile Brown?
Oh, yeah.
Na unajua Khaligraph?
Mm.
Willy Paul?
Eh.
Kwani mimi hamnijui bwana? Vipi? Na trend hapa Kenya ni mimi tu mmefail kunijua jameni. Maybe girl hujaoni hata hii sura ukitembea tembea hapo TikTok.
Okay, unakaa familia. I think nimewahi kuona ni vile unajua huwezi expect ati unaweza kutana na
Ni mimi tu, acha nionyeshe channel. Fadhalini tu at least. Msishangae huyu nani ametusimamisha. Ni ma subscribers tu tunatafuta. Na pia watu kuomba support si mbaya, si ndio? Hatujui tunaweza saidiana aje ama wapi. Mwangalie tu, shika tu simu mwangalie tu. Uniambie kama mshaisikia. Shika tu simu. Bora usiclick hata video, wewe angalia tu your work kama mshaiona pale.
Naionanga tu YouTube hivyo.
Kumbe ni nyewe mnisupport bana. Mnaona tu jirani na msupport jirani hapa.
Tutakusupport sasa ndio umesema.
tutakusupport.
Mnisubscribe tu. Mimi nawaomba tu kwa roho zenu tu.
Okay. Mm.
Roho zenu safi, mtasahau mkienda. Saizi vile mko hivi out, madam anaweza kuconfuse sana usahau kunini.
Mm. Sawa.
Tafadhalini. Sahi tu, tafadhali.
Okay. Inaitwa Comrades Flavour.
The only flavor in the city. Kubwa, hata wewe ni support.
Hii itaweza kusupport kweli.
Oh, ile ingine ulipeleka wapi?
Iko kwa nyumba nimeiacha charging.
Oh.
Lakini nikifika immediately the first thing to do na subscribe.
Mabi nimekupatia kazi ya ensure mzee amesubscribe.
Sawa.
Ni your husband, si ndio?
Eh.
Ensure amesubscribe.
Mm.
Akifika home, tafadhali.
Mm. Sawa.
Usisubscribe alafu fika huko mbele useme hakuna hata haja ni subscribe, acha ni unsubscribe.
Mm.
Mm.
Comrades Flavour.
Comrades Flavour.
Mkubwa unapeleka mama out ama strolling strolling tu?
Tunatembea kidogo tu.
Sawa. Ugopi wa babas watakuchukulia mama hapa nje.
Aya, hapana hawezi.
Nasikia bibi mrembo anafaa fichwe kama semusiri.
Utajuaje nina mrembo?
Ha?
Watajua aje?
Ah, ah, usiwaonyeshe, watakuchanganya. Ah, hii jenda, hii jenda hii.
Eh.
Acha nisimuone. Mami, huwa tunasemanga hivi.
Yeah. Mm.
Acha, naweza wasumbua. When was the last time alikupeleka out? Niambie tu kweli, hata kama ni last year, sema tu kweli.
Okay, this year na amekuwa busy. Sa
Are you fan of movies?
movies.
Well, the both of you.
Of course.
Yes.
Nikiwasimamia movie 3D hapo IMAX on Friday upeleke mama.
Mm.
Mnaweza kubali hiyo ofa na wapatie tu kama friends. Hii channel yetu inakwanga ya family and we always encourage love.
Hatuwezi kataa. Mm.
Mm.
Mko na mtoi?
Ah, tuna mtoi.
Bado.
But we are planning.
Na Friday tutakuwa na time kweli.
Jioni ama saa to either unachoose ama saa to.
Oh, oh, ni Friday jioni ama Saturday.
Kwani mtakuwa mnaenda wapi? Mtakuwa mnatafuta mtoto. Nataka nini kutafuta mtoto? Mnaitafuta for how long? Kutafuta mtoto ni 2 minutes umetosha. Utafanya kazi nyingi.
Ai.
Ni kweli.
Inatafuta hiyo zitafutwa the whole day, si ni kweli?
Eh.
Ah, ni kweli.
Unless uko idling sana uchukue the whole day unatafuta mtoto. Kuja niwapatie siri fulani. Tuende na hii side isiwasumbue sana. Ngubwa.
Nasikianga bibi mrembo ni kama shamba la miwa katikati ya shule. Ukiwa mkulima si we peke yako, unamuona, watu wanamuona.
Eh.
Huyu ukikosana na yeye, watu wako on the line wanamgoja tu. Kuja tu katikati mami.
Mm.
Mshaikosana mara ngapi?
Mara kadhaa lakini huwa tuna nini tuna solve.
Tuna solve.
Lakini mkubwa ni mpole.
Hmm?
For sure ni huyu unamkoseana.
Ay, unajua huwezi jua mtu tu by
Ama still water runs deep.
nini
Mkubwa. Sasa tu na hapa ndio ni
kitanda usichokilalia huwezi jua kunguni wake.
ndoa ni stressful mkubwa. Nataka utani hivi uonekane kwa kamera utuambie ukweli.
Eh.
Hii ndoa inakaa ni ngumu.
Ndoa iko best. Kujikaza mdogo mdogo.
Kama ni ngumu unasema tu. Saa zingine hii kitu ni tough.
Hapana.
Mami ni kichwa ngumu.
Hata kaa ni ngumu,
Acha tusonge hivi kidogo.
at least tunapambana,
Mnapambana.
Mm.
tunajikaza.
Mm.
Mami.
Mm?
Si sasa mtafika jioni ya hivi sasa. Ama bado hamjajipanga?
Ah, bado ndio iko kwa mpango na ni vile bado hatuko ready.
Haiko kwa mpango. Ongeze tu bidii kidogo, iko kwa mpango bro, ongeza tu bidii.
Mm.
Kama ni 2 minutes enda 3 minutes sasa.
Nitajikaza.
Mm, mm, mm.
Unakuwa busy sana. Nataka muite first born wenu Comrades Flavour pia. The only flavor in the city.
Ah,
Tutamleta soon.
nini tutamleta.
Mmekaa for 3 years together. Ama umesema how many years?
Ni 2 years.
2 years.
2 years.
2 years. Mm.
Mnaishi same house?
Eh.
Yeah, tunaishi same house.
Oh, lakini saizi you are not students, ndio?
Eh.
Mshamaliza?
Eh.
Tulimaliza.
Okay.
Mm.
What do you love about him, sir?
Okay, nampenda cause ako generous. Alafu yeah.
With money. Ukisikia msichana anasema generous ni money anamaanisha. Si heart.
Yeah, ako generous na ye ni gentleman na ako caring. Hiyo ndio sababu nampenda.
Caring ama ni pesa na eti semeni ukweli. Kama mtu anawapatia pesa mnatumia terms different sana. Mkubwa. Why her?
Venye nampenda, nilimchoose tu yeye juu hata before tukue in a relationship kuna hiyo kamvuto kalikuwa, so like we start being friends, tukaletana, tukakuja paka tukaoana, like saa venye tumekaa for 2 years.
Usiseme mmeoana na hujalipa mahari. Umetuma hata panya kwenu.
Okay, alikuwa amenipeleka home. Mm.
Kwenu hajapeleka kitu.
Oh, kwetu.
Tuseme tu hajapeleka.
Huwa na sort mamangu akikuwa na shida yoyote ama tukiwa na shida yoyote home huwa anachangamka.
Oh, he's a good man.
Yeah, he's a good man. Ako responsible.
Okay.
Mm.
Kama una motivate hivyo hiyo iko sawa.
Mm.
Najikaza venye nitaweza.
Ukae mluzi.
Hey.
Unaweza kubali ukigongewa bibi unaweza mforgive. Unaulizanga kila mwanaume hiyo swali.
Ai. Hapo napo ni ngumu, hapo ni hard.
Bwana akigongeana unaweza mforgive?
Ai, sidhani ka naeza nini. Si, okay, siwezi take it lightly. Mm.
Huwezi mforgive hata.
Si rahisi. Si kitu yenye naeza nika nini tolerate.
Na ukimwona hivyo unadhani hajawahi gongana huko nje.
Kulingana na vile namjua. Sidhani. Sidhani.
Ushaangalia hiyo kaduda yake ujue makosa. Tuangalie tuangalie.
Eh? Eh,
Tumsurprise. Tuone kaa hii date mtafika ama mfiki.
Tutafika,
tutafika.
Unaona nikiangalia hizo simu mtafika date.
tutafika.
Tutafika.
Sure bet.
Eh.
Yeah. Mm.
Sasa nianze na ya mwanaume sasa, si ladies first. Nimeonea ladies. Acha sasa nionee wanaume.
Mm.
Hao watu cheat hadi na kadudu, sidhani ati wewe ni bebe hii kama Mike hivi.
Mm.
Kama mkubwa juu una delete messages hapa kwa kaduda tutakupata.
Hapana.
Na ukishaangalia ke yangu pia lazima utaangalia.
Eh.
Oh, oh, okay.
Mbona umeuliza uko na siri gani hapa?
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Mm.
Uko na kitu unaficha?
Ah, niko sawa.
Kweli?
Mm.
Hiyo siku hizi nasikia every woman has three husbands. Kuna wa rent,
Mm.
kuna wa good in bed.
Eh.
Mm.
Hujaisikia?
Nakaa nafanya zote.
Na wadate.
Mi siwezi kuwa hapo juu.
Jua. Huwezi jua. Bro, unata text kwa kaduda jamani. Unazideleting.
Hapana, huwa si chat. Tunaongeanga tu.
Hakuna kitu naona hata. Nataka ya dem. Kumbe ndio maana niko confident juu uko na kaduda.
Na, ama
Hapana, niko na simu lakini iko kwa nyumba, iko charging.
sijui kama betri iko itaalau uone.
Si blame bet. Hiyo date mlikuwa mnaenda kujisort out. Na mmenyamaza.
Ah ah.
Jamani. Si kuna mtu tumia hii simu pia. Kuna mtu tumia hii simu yako.
Kuna best yangu nishaimpatia siku ingine alikuwa na shida
Akatumia simu yako. Sema ukweli. Alicall ama alitext?
Sasa unajua siwezi jua ni nini alifanya na simu.
Mshtaka anaitwa nani?
Anaitwa Calvin, anaitwa Kelly.
Kelly.
Yeah, anaitwa Kelly.
Ni msichana ama mvulana?
Ni
Sema
ni mvulana.
ni jenda zote.
Ni mvulana.
Nipeleke kwa message. So huwa normally tunaanzanga na the word horny. Ukisikia bibi yako anaambia mtu ako horny utamforgive.
Hey.
Ushaitumia hiyo word? Anyway,
Wa.
bado. Ama hata wewe unashtuka na uko naye. Ama nadanganya? Uko naye, uko na horny. Jina yako ya kizungu ni gani?
Adams.
Na siku Adam, siku Habi. Uliambia nani uko horny? Ni mtu ndiye alikuwa horny wewe uka. 23rd June, sorry for yesterday, ile blowjob sikuangi nayo comfortable kama last time vile ulikam kwa my mouth. Kumbuki hizo text. Ati it's okay, I was so horny ukaniacha hanging. Malik, mama mkubwa anaona ni.
Nini?
Who came in your mouth?
Hmm?
So sahii ndo unaona hizo text.
Ulikuwa umenionyesha?
Sasa text tu ndio unataka kunisumbua nayo?
Hapana, hebu shika hii simu. Hiyo ni nini?
Hey, hey. Sasa hii kwa nini wewe si unaweza angalia uone? Mbona unaniuliza maswali kama hizo?
Blowjob ni ya nini hapo hivyo? Mimi ushainipea?
Na kwa nini ni lazima nikupatie?
Oh.
Kama kuna mwenye na kama babako alikuwa anafanyanga kazi kwangu.
Babangu. Ati babangu.
Babako kwa nini?
Yaani unaongea kuhusu babangu wewe?
Kwani unafikiri ni lazima nikae na ukitaka hata naweza nikakwambia mengi zaidi juu yake.
Simpiga.
Mengi gani?
Ukitaka nisikufanye ukitaka nisikulia saizi, naweza nikakwambia mengi juu ya babako nikaa umjui.
Oh, so mnaleta na yeye in short.
Eh. Kwani unafikiria nini?
Yaani yote nimekuwa nikifanya hii mambo yote kwako alafu kumbe ni hivyo ndio unafanya.
Ai, kwani unataka kusema nini? Ni nini kubwa umefanya yenye yeye hajafanya?
Hakuna kitu nimefanya.
Hmm? Nini kubwa umefanya?
Hakuna kitu nimefanya. Oh,
Hebu acha kunisumbua.
ati bro bana, mimi nilikuwa nimekufia udem. Nilikuwa namfanyia kila kitu.
Mnaishi pamoja?
Hapa Nairobi, kwani nilikuja kufanya mapenzi hapa Nairobi?
Tunakaa pamoja.
Ai.
Mimi mbona u apologize surely? Hmm?
Hmm? Sasa na apologize nini?
Hmm?
Nimechoka sasa, si lazima.
Umechoka kwani mimi nishai kuchosha siku ingine?
Hmm?
Nishai kuchosha.
Ai, mimi nilikwambia vizuri, si lazima nikae na wewe. Kama huwezi ni understand. Ah,
Unataka ku understand aje? Watu ukifanyia watu blowjob unataka ku understand?
hmm? Unajua sasa nini, sio nini hiyo kwangu, hiyo si kitu kubwa.
Si kitu kubwa. Kwenda kunyonyana huko hivyo unamwagiwa spams kwa mdomo alafu unakuja hapa unaniambia si kitu kubwa.
Eh, si kitu kubwa. Nini? Ulikuwa hapo tuki nini mwagiana sperm. Hey.
Hata unaniboa sana, unaniboa kabisa.
Ah, shida hapo mi sina shida. Ukitaka hata nini tunaweza achana saa hizi hata yeye pia.
Si ati tunaweza achana, tumeachana na ni hivyo.
Hmm. Angalia huyu sasa.
Umpendi.
Lazima nikae kwa hiyo relationship kama ya wapi nimepata.
Kitu hiyo kitu jamani.